Ni mamia ya walimu ambao wamekusanyika hapa Uhuru Park wakisema kuwa hawatarudi madarasani hadi serikali iwalipe hela zao.
We want tomorrow you sit down, pay the teachers and recall parliament next week to approve the same payment. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Na nipo hapa na mwalimu ambaye ana uzoefu wa miaka 20. Katika miaka 20 yako ya uzoefu, niambie, mgomo huu una utofauti gani?
Mgomo huu una utofauti ya kuwa tunapata wazazi wetu wametutia moyo na hata wafanyikazi wote wa serikali na hata madaktari na nurses wote tuko nao pamoja, wanatuunga mkono.
Hamuoni kama wanafunzi wanaathirika, hawapati masomo?
Wanafunzi wanaathirika, sio makosa yetu, kwa vile hata sisi walimu, sisi ni wazazi na tuko na watoto pia ambao wako kwa shule, na tumevumilia kwa muda mrefu sana, kwa vile hata sisi tuna watoto wetu wanahitaji karo na wanahitaji chakula na tunahitaji kulipa nyumba pia.
Baadhi ya watu ambao wako hapa ni wazazi pia. Hebu tusikilize na wanasemaje. Je, unaunga mkono mgomo huu?
Yes, tunaunga hii mgomo mkono kwa maana walimu wamekuwa wakiteseka tangu mwaka wa 97, na kwa sasa imefika wakati serikali lazima walipe haki yao.
Na labda wewe kama mzazi huoni kwamba watoto wako wanaathirika, hawapati masomo?
Lazima ni haki la watoto watateseka ndio, lakini walimu pia lazima wapate haki yao, na sisi kama wazazi tuko nao pamoja.
Imekuwa ni vuta ni kivute kati ya serikali na walimu, na wakati shule zimefunguliwa haijulikani ni lini mgomo huu utapata suluhisho. Tulanana Bohela, BBC, Nairobi.